Mimi nataka nirudishe shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tuliomba atupee ushindi na maombi yetu ilifika na ikajibiwa. Kwa wananchi wa Kibra, shukurani yangu ya dhati pokeeni. Haya, haya, haya. Leo hii nimerudi hapa ili niwarudishie shukurani zangu za dhati. Tulisema lazima turudi hapa. Pesa mlikula na pesa ilimwagwa Kibra. Wana Kibra ndiyo tunaishi kwa hali duni, lakini ubongo inafanya kazi.
Mimi niliona vile nilikuwa mnapiga kura, marafiki yangu wengine walikuwa na wasiwasi, walikuwa na tashwishi. Nikamwambia kuna watu wetu hawezi wasaliti nyinyi, watu wetu watafanya vile waliahidi. Kwa hivyo shukrani sana kwenu kwa kunitoa mimi aibu. Jamaa walisema ati oh, ati kule Kibra kumeumana, ati sasa wengine wameleta watu kwa bedroom. Nikamwambia bwana, but bedroom si unaingia na marafiki yako, hiyo ni haja gani kwako? Ati yo nyinyi mtaona, ati mimi nakwenda kupiga Raila kule nipeleke yeye nyumbani kwake. Angalia yeye bwana, wewe ni nani? Sasa mtu alitoka Kikolomani juzi akaja Kibra kama geologist, amechukua mawe Kibra, anaanza kuangalia kama kuna dhahabu ndani ya hiyo mawe. Ni nani huyo? Nani huyo? Aibu si aibu? Aibu si aibu?
Nataka nimrudishie shukrani candidate wetu Bernard Otieno. Yeye huyu jamaa amefanya kazi hapa Kibra. Kila siku ya kampeni zaidi ya miezi 3 amekuwa hapa na nyinyi akizungumza vile atawafanyia kazi. Mheshimiwa Okoth, umepatiwa idhini na wananchi, wewe enda sasa uchape kazi. Nataka niwashukuru nyinyi wana Kibra kwa kukataa siasa za pesa na kuonyesha kwamba unaweza kula lakini bila kupoteza akili yako. Na mimi nataka kuambia naibu wa rais, hii kitu haitaki hasira bwana. Hii kitu haina hasira. Hapa Nairobi pesa yetu inakuliwa kila kitu, hata na maslahi inatusumbui watu. Pesa ikikuliwa imekuliwa bwana.
Mamangu anatoka Bungoma na nitakanyaga Bungoma na nitaona ni nini mtafanya. Nitafanya mkutano Eldoret nione ni nini mtafanya. Wana Kibra oye, mko tayari? Ile kiti ambayo sisi tuko tayari kufukuza mtu kutoka kwa sitting room ni kiti ya Lang'ata. Ni sawa sawa? Hata kama ni kuhama Kibra tuingie Lang'ata, lazima tufanye nini? Lazima tufanye nini? Asanteni, Mungu awabariki.
Nimekuja hapa kuomba msamaha kwa niaba ya watu wa Kakamega kwa yale mambo Khalwale alifanya hapa.
Mimi baba, leo nimetoka Nyandarua, tumekuwa na hii timu yangu ya Kieleweke, tumetoka Nyandarua na wanakuhitaji huko Nyandarua baba, wanakuhitaji. Kenya yote inakuhitaji, hata Central saa hii wanasema ni handshake. Sisi watu wa Nairobi ni lazima ni handshake Nairobi na Kenya mzima. Tumeelewana? Watu wa Nairobi, Bwana Ruto Deputy President, wewe sikia vizuri. Ulisema kamanda ni mzee, kuja tuonane na wewe, nione kama utarukaruka na kama kamanda ama wewe ndio mzee.
Hapana Maina Kamanda.
Vijana wa Kibra, heshima ya kwanza, walifungua mkafanya nini? Walichafua mkao, waliinua mkashikili, ilishika ama ikushika? Waliona ama kuona? Pechenge pecheke peke
Lazima iwaweze kabit kakomplain na kajongeze wazeze shika zigo kwa mabrana ukaze ili mwenye hana ili mwenye hana.
Shikilia, shikilia. Aya, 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 aya. Wanasema bedroom ya baba ni no gozo. Bedroom ya baba ni no go. Na mimi ninataka kuwapatia habari. Kama venye tumesema bedroom ya baba ni no go zone, hata kwa wao Ikulu itakuwa no go zone.